Ninakusalimu popote ulipo mtazamaji wangu wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Je, unapenda vipindi vyangu? Je, unapenda taarifa zangu? Unanitazama kutoka wapi? Kama uko Kenya niambie county, niambie eneo bunge, ukipenda niambie hadi wadi. Na kama uko nje ya Kenya, haitakucost anything kuniambia mahala ambapo ulipo, which state, which country, ili tuweze kuona mahala ambapo tumefika. It will not cost you anything. Welcome mtazamaji wangu, kipindi ambapo kampeni za Olkalou zilikuwa zinakamilika siku ya Jumatatu tarehe 13 Julai mwaka 2026 ili kupaa ama kupisha tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC kuandaa vituo vya kupigia kura siku ya Alhamisi.
Tenga na huyu kama wetu. Kitu gani kitatutenga na huyu kama wetu? Ni pesa, ni Kasongo, ni pesa, makofia, ni pesa, ni Ichung'wa, ni Kiunjuri.
William Ruto aliweza kutuma wendani wake Oscar Sudi, Reuben Kiborek kuelekea upande wa Olkalou kwenda kupigia kampeni candidate wa UDA Mchina Kachina kampeni na kupeana pesa kuelekea kwa wananchi. UDA inajua kwamba haina ground, kwa hivyo wanajua kwamba wamemaskinisha wananchi, wananchi wamekaa maskini, kwa hivyo walienda na pesa pale. Have seen a certain clip whereby Oscar Sudi ameketi sijui alienda akaomba mtoto wa nani, ameshika kwa mkono, maskini mtoto wa mtu. I will try my best kuhide nyuso ya huyo mtoto. Nimeona amemshika mtoto malaika, hana tatizo lolote, alafu Oscar Sudi anapeana pesa kuhongana. IEBC imenyamaza, alafu itakuja kutuambia hapa iti kwamba candidate au kiongozi yeyote wa DCP ameweza kuvunja sheria, lakini vipengele vya katiba, code of conduct, haviruhusu wananchi kupewa pesa kwenye kamera ili waweze kumpigia mtu fulani kura, lakini Oscar Sudi anafanya hilo.
Inyuĩ mũrutĩrwo wĩra wanyu ndũkarũgame. Nĩ mũkũrũgama na mũcina andũ a mĩrangi-inĩ, nĩ mũkũrũgama na mwanake ũcio mwĩnyihia. Na wacha nione kwa mkono ala tukarũgama na mũcina mũthenya wa Thursday. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana.
Wapi makofi ya ndugu yetu Eric wa Mombi? Sasa tunaleta yule mrembo.
That is what now the government inafanya. In fact, ninapokea taarifa hapa, ninaambiwa kwamba Mr. Ezra, the Egg and the Company, mtu mwenye anaitwa The Egg, mnamjua Itumbi, siku hizi anavaa nguo zenye zimeandikwa egg hapa nyuma. Ananiambia Bwana Ezra, the Egg and the Company are currently distributing invitation cards to the people of Olkalou, targeting between 15,000 and 20,000 people. The people of Olkalou are being invited for dinner with Kasongo at State House on Wednesday 15th July at 6 p.m. Yes, Wednesday evening. Sasa mimi nashangaa hawa watu ambao William Ruto ana invite kuelekea kwa dinner, kwenda kupata dinner na William Ruto usiku, Sasa mimi ninashangaa watafika Olkalou saa ngapi waende kupiga kura? Au William Ruto anataka kupunguza idadi ya wale ambao watakuja kupiga kura? Au William Ruto kitu ambacho anataka kukifanya ni kuchukua kadi au kuchukua vitambulisho za wale ambao wataenda Ikulu ili waweze kupigia candidate wake kura. Nimeweza kuona hii serikali inataka kurig uchaguzi wa Olkalou kwa namna yoyote ile. Na iwapo kuna mwananchi wa Olkalou mwenye ananiangalia, tafadhali usiuze jamii yako eti kwa sababu unataka kwenda Ikulu. Ni heri Ikulu ikae, lakini musalvage, muokoe jamii yenu. I'm talking to you. I'm humbly speaking to you. Usiuze jamii eti kwa sababu umeweza kuambiwa utaenda Ikulu. In fact, pewa hiyo barua, rarua. Nimeona barua nyingine, sitaki niweke hiyo invitation card hapo kwa sababu iko mpaka na ID. Last round niliunda video hapa nikapigwa strike. Our viewership ikarudi chini. Mnaelewa strike, na ukiandika mpaka ID ya mtu unapigwa strike. Nilipigwa strike, I appealed, wakareview, wakanirejeshea. Ukiangalia hii invitation card hii kutoka kwa umbali, I think hawataweza kuona mpaka ID number. Imeweza kuandikwa mpaka ID number ya mtu. Hii invitation card inasomeka kwamba His Excellency the President of the Republic of Kenya and Commander in Chief of the Defense Forces Honorable William Ruto request the pleasure of the company of John Mwangi, ID number blah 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 blah, dinner and engagement on issues of Olkalou constituency. Wakaandika mpaka ID namba yake, wakamwandikia Wednesday kuanzia saa 12 jioni. Sasa watu ambao wataenda kwenye mkutano na Rais William Ruto kuanzia saa 12 jioni watafika saa ngapi Olkalou waende kupiga kura? Can we reason as Kenyans? Au wanataka kuchukua vitambulisho wapige kura kwa niaba ya wananchi? Na IEBC, je, mnaweza mkaandaa uchaguzi wa kuaminika? Au mmeweza kusubmit website ya IEBC kuelekea State House? You know, sometimes I get angry. Please, watu Olkalou, musiende Ikulu. Wenye wataenda ni shauri yao. Mkikubali kupea Kasongo kura ili aendelee kusema kwamba alitushinda upande wa Olkalou ni sawa. Mkikubali tuendelee kuteseka ni sawa. Lakini kama unanitazama, please do not go. Sasa hichi kikosi cha William Ruto ambacho kilikuwa kinapiga kampeni upande wa Olkalou kilifukuzwa. As you have seen the title, kilifukuzwa. Nataka kwanza nikuchezee kanda fulani hapa, kipindi ambapo timu ya William Ruto ya Olkalou ilikuwa inamalizia kampeni zao, waliandaa kampeni kubwa sana upande wa Olkalou, mahala ambapo UDA waliweza kupeana kofia kuelekea kwa wananchi wengi sana. Mnaona hao wananchi ambao mnawaona hapo walikuwa wengi sana kwenye huu mkutano. Lakini baada ya huu mkutano kuisha, mtazamaji wangu, kile ambacho kiliweza kushuhudiwa baadaye, wananchi waliondoka hapo wakapewa pesa, kisha wakatoa kofia ambazo walikuwa wamepewa wakarusha barabarani, ishara kwamba wananchi walikuwa wameendea pesa peke yake. Wamepata pesa, hawana haja na kofia, wakarusha hizo kofia barabarani.
Bouncer. Hizo kofia ni mingi, angalia hizo kofia ni mingi. Hiyo barabara yote wametupa kofia. Kofia, angalia barabara mzima wametupa kofia za UDA. Look at this. Look at this. Eh? Eh? One time. Wanasema wametoka kukula. Wanasema wametoka kukula. Eh? Eh? Ndo hao. Wanasema ni one time. Wanasema wote wanasema ni one time. Angalia, wote wanasema ni one time. Yaani hii ndio fani ya Olkalou. Angalia hizo kofia zote. Angalia hizo kofia zote.
Hiyo haikutosha. Sasa Oscar Sudi, Kiborek na wengine ambao walikuwa upande wa Olkalou kupigia candidate wa UDA kampeni, walipomaliza mikutano yao wakaenda kubenchmark kwenye mahala ambapo DCP ya Rigathi Gachagua ilikuwa inaandaa mkutano wao, wakimpigia candidate wa DCP Samuel Waweru Douglas Kamau Ngotho kampeni. Sasa wakachukua ndege wakaenda mpaka kwenye mkutano wa DCP kuangalia kutoka juu angani ni kipi ambacho DCP wanafanya hapa chini. DCP waliamua kuwafukuza kutumia kipaza sauti. Kasongo must go, Kasongo aenda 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 aende.
Tumeona kina wakwenda kabisa, tumeona kina Murkomen na ndio hao wanapitia juu akiwa na Sudi. Endeni kabisa, kwenda kabisa, kwenda Kasongo, kwenda Kasongo. UDA ilizaliwa hapa Rurii.
Hii inapiga patrol juu ya rally ya DCP. Sijui inataka nini hii. Hii wanataka, hebu tuone tena kama watapiga patrol nyingine tena. Na kama wameenda. Ndio ile, lakini ashaangalia.
Kitu ambacho mtazamaji wangu nimeweza kukiona hapa, wananchi wa Olkalou wameamua kwamba hawataki chama cha Rais William Ruto, na wananchi wa Olkalou wameamua kwamba hawataki kuhusiana na Rais William Ruto. Ila wale ambao watakubali kwenda Ikulu, it is their own right. But kumbuka kwamba do not be among of those people who are going to sell Kenyans. Please, I'm requesting. I know Kenya is a democratic state. Everyone is supposed to exercise his political views. Lakini mtazamaji wangu, ukiangalia bei ya mafuta kesho, hatujui iwapo mafuta yatapanda au yatapungua tarehe 14 Julai. Ukiangalia kutoka hapa nyuma historia, tangia hii serikali ilipoingia madarakani mafuta yamekuwa yakipanda skyrocket. Ukiangalia gharama ya maisha imekuwa ikipanda, kazi hamna kwa vijana. In fact, hii serikali imeweza kureduce wa Kenya kukuwa beggars, kukuwa maskini. Ndiposa watakuja kwenye mikutano ya kisiasa, watakupea 1,000, watakupea 2,000, watakupea 3,000, alafu muweze kuwaona kama wao ni Mungu. Sasa umeona Oscar Sudi akipeana pesa hapo ili aweze kuonekana kwamba yeye ni mtu ambaye anajali wananchi, lakini wameongeza gharama ya maisha, Wakenya hawana kazi, ushuru umepanda, makampuni yamefunga. Please, and that is the reason as to why I'm requesting this. I may be sounding weird, but I'm requesting, please, do not sell your community. Imagine wenye mtaenda Ikulu kufanya mkutano kuanzia saa 12 jioni, mtafika nyumbani saa ngapi muende kupiga kura? Maybe ukienda Ikulu utakubali kupigia Mchina kura. Trust me, hizi pesa ambazo wamekuwa wakimwaga upande wa Ikulu yani wamekuwa wakimwaga upande wa Olkalou, hakuna maendeleo ambayo mtapata. Hiyo CDF itarudi iende kurejesha zile pesa ambazo walikuwa wanamwaga. Kwa hivyo if you want development and if you want this government to lower the cost of living, please vote for Honorable Sammy Kamau Waweru Douglas Ngoto of DCP. Kipindi ambapo wananchi wote mtaandamana muende kupigia Douglas Sammy Kamau Waweru wa DCP kura upande wa Olkalou, at least serikali itagutuka kutoka kwa usingizi, da, kumbe wananchi wameamua watutaki. Hiyo at least itawaamusha waache haya maringa ambayo wako nayo eti kwamba watatutesa alafu baadaye watuletee pesa. At least onyesha serikali kwamba hata mkileta pesa sisi ndio kupiga kura. Sijui kama mnanielewa. Iwapo haya mambo ambayo nimeona wananchi wanaenda wanapewa pesa then wanarusha kofia chini, wanaenda nyumbani wanaacha kofia za UDA barabarani. Iwapo haya mambo yataenda mpaka kwa debe, trust me, DCP itashinda, na hiyo itakuwa ni habari nzuri. I know it is your political view, but iwapo mtapigia DCP kura upande wa Olkalou, number one, serikali itagutuka kutoka kwa usingizi, wagundue da, kumbe wananchi wamesema kwamba watakula kwetu, lakini kura watapiga kwingine. Kwa hivyo watabadilisha njia ambazo watakuwa wanapiga kura. Number two, they are going to create more job opportunities for youths, angalau kuweza kuwavutia wawachague. Number three, huu wakati ambao umesalia wataenda kufanya maendeleo mbio mbio ili angalau mwaka ujao waweze kupata kura. Lakini iwapo mtaenda kupigia candidate wa UDA kura, trust me, serikali itaendelea kulala zaidi. Mimi siwezi nikakulazimisha mahala ambapo unapiga kura. It is upon your political right. Wewe ndio utachagua mwenye utapigia kura. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, kitu ambacho nakuomba ni hichi: chagua njia ambayo itaokoa Wakenya. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Santeni sana, santeni sana, asanteni sana kwa kunisapoti. Mwenyezi Mungu awabariki.